Kwa yale aliyowapa katika riziki na amani, ala wajhi al-imtinan, katika wajhi wa kujigamba Allah subhanahu wa ta'ala, na katika wajhi wa kuwapa neema. Amewatajia kwamba nimewapeni riziki, lakini pia nimekupeni amani. Kwa nini? Ili abainishe kwamba ni amani ni jambo muhimu. Ikiwa una riziki, una chakula, una kinywaji, lakini huna amani, basi amani yako hutoweza kuitumia vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waqalu, na wakasema washirikina, innattabi'il huda ma'ak, ikiwa tutafata mwongozo na uongofu na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nutakhatafu min ardhina, tutaporwa na tutaweza kuvamiwa katika ardhi yetu. Sisi hatukutaki kukufuata wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani washirikina wanamwambia Mtume kwamba sisi hatutaki kukufuata wewe Muhammad kwenye uongofu wako, kwa sababu tunaogopa tutakuja kuvamiwa kwenye ardhi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, enyi washirikina wa Makka, awalam numakkin lahum amanan amina haraman amina, awalam numakkin lahum amanan amina, hivi hatujawamakinisheni, hatujawapa haram ambao ni Makka, ambao ina amani. Tumewapa hii haram, si haram peke yake, lakini tumewapa amani. Hii haram ambayo ina amani, yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna, zinaingia na zinaletwa riziki mbalimbali, matunda hayo yote haya ni neema kutoka kwetu. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi hawajui. Kwa hiyo nyinyi mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hii amani tumekupeni amani, tumekupeni riziki. Allah akawabainishia watu wa Makka kwamba nyinyi mnaishi katika amani na pia mna riziki, kwamba mnastareheka na zile riziki tunazowapa kwa sababu tumeziambatanisha na nini ya ikhwata? Tumeziambatanisha na amani. Kwa amani lazima iwepo katika mazingira, na itakapokuwa mtu ana riziki hana amani, basi ile riziki yake itakuwa hatoweza kuitumia vizuri, hatoweza kutumia utajiri wake maadamu katika sehemu anayoishi hana amani. Faqala ta'ala rizqa wal khaira wan ni'ma, Allah akawa amezifatanisha riziki na khairi na ni'ma ma'al amn, pamoja na amani. Lianna al amwala wal arzaqa wal khairati, kwa sababu amani, kwa sababu mali na riziki na khairi mbalimbali, la yatimu tasarrufu fiha illa bil amni, haiwezi kuzitumia, haiwezi kutimia kuzitumia mpaka uwe na amani. Falladhina yaishuna fi biladin ikhtalla fihi al-amn, wale ambao wanaishi katika miji ambayo haina amani, amani imeondoka, wanaishi katika nchi ambazo hazina amani. Yanamuna ala azizi tairati, wanalala hali ya kuwa wanasikia sauti za ndege, ndege inapita hali ya kuwa ndege hizo zimesheheni makombora. Wa aswati almadafi, wanakuwa wanasikia sauti za makombora. Fayadhu kullu wahidin minhum yadahu ala qalbi, utamkuta kila mmoja pale alipolala ameuweka mkono wake kwenye moyo wake. Wa huwa yantadhiru almaut min shiddati alkhawfi, hali ya kuwa anaogopa, hali ya kuwa anasubiria kifo kutokana na wingi wa hofu. Allah kajalia hivyo, na hiyo ni sunnatul awwalina wal akhirin, ni utaratibu wa watu wa mwanzo na wa mwisho. Haiwezekani watu wakaishi bila mtawala. Huyu mtawala, watu watakapokuwa wamezozana, mwenye nguvu atakapokuwa amemdhulumu mtu ambaye ni dhaifu, yule mtawala atasimama kuweza kuirudisha haki ya yule dhaifu kwamba aipate. Itakapokuwa imetokea watu wamekindana, wamepigana, nani atamaliza mizozo? Mzozo utamalizwa na mtawala, rais wa sehemu hiyo au mfalme, ndio ambao wataweza kuumaliza huo mzozo. Haiwezekani mzozo ukamalizwa na nani, ikhwata? Haiwezekani mzozo ukamalizwa na mtu ambaye sio nani, sio mtawala. Lakini itakapokuwa watu hawana mtawala, ni jambo gani ambalo litatokea ya ikhwata?
Jambo ambalo litatokea kwa sababu ya kutokuwepo mtawala, kwamba kila mmoja atakuwa ni amiri wa nafsi yake, huyu ni kiongozi na yule ni kiongozi na yule ni kiongozi. Watu wanapigana, huyu anamuua yule na yule anampiga mwingine, lakini akiwepo mtawala, la, atakuwa na wale wasaidizi wake wataweza kuondoa dhulma na kuweza kuonyesha watu wakae katika mstari. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ambayo ameipokea, hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul la budda linnasi min imaratin barratin au fajiratin, haina budi kwa watu wawe na utawala, utawala ambao ni mzuri au mtawala ambao ni mwovu. Lazima watu wawe na utawala, utawala uwe ni mzuri kwa maana mtawala wake awe ni mwema, au utawala uwe ni mwovu kwa maana mtawala wake si mwema. Watu lazima wawe na utawala. Fa amma albarratu, ama utawala ambao ni mzuri wenye uadilifu, anasema alayhi salatu wassalam, fata'dilu fil qasmi, utafanya uadilifu katika kugawa. Wa yuqsamu bainakum fai'ukum bisawiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa yuqsamu bainakum fai'ukum bisawiya, na mtaweza kugawiwa fai'u zenu, mtagawiwa ngawira zenu na haki zenu kwa sawa, kwa sababu utawala ni mwema, utawala ni mzuri, mtagawiwa kwa uadilifu. Wa amma alfajira, ama utawala ambao ni muovu, ni mbaya, yani mtawala wake si mwema, ni dhalim. Fayubtala fiha almu'min, mu'min ataishi katika utawala ambao ni wa dhulma, hali ya kuwa yuko ndani ya mtihani. Ataishi kwenye mtihani, kwenye utawala wa dhulma, kwa sababu huyu mtawala mwenye uovu ambaye hajasimama katika uadilifu, mtawala huyo atawatawanya uovu katika nchi, mtawala huyo atatawanya ufisadi katika ardhi. Kwa hiyo mu'min ataishi hali ya kuwa ana mitihani mbalimbali, na dini kwake itakuwa ni jamra, itakuwa kama vile anashika jamratan nar, kama vile anashika mkaa wa moto, lakini ataishi kwa subira, kwa sababu mtawala ni dhalim, si mwema. Lakini faida ya huu utawala ambao ni mwovu, kwamba watu wasiishi kwenye fujo, waishi chini ya mtawala mwovu, madamu amekosekana mtawala mwema. Kule kuishi bila mtawala, bora waishi chini ya mtawala ambaye ni mwovu. Faida ya mtawala ambaye ni mwovu, Mtume anasema wal imaratu alfajira, na utawala ambao ni mwovu, khairun min alharaji, ni bora kuliko vita. Kwa sababu mkiishi kwenye utawala ambao ni mwovu, hamtakuwa na vita, mtakuwa na amani. Kwa hiyo huyu mtawala atakuwa anawazuia nyinyi kuingia katika vita, kama ambavyo huyu mtawala atakuwa anawasaidia nyinyi kwamba mbakie katika amani. Yani kuishi dakika moja au saa moja chini ya fujo na vurugu ni bora kuishi miaka 100 katika utawala ambao ni wa dhulma. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulithibitisha hili kwamba lazima watu waishi katika utawala ambao waishi chini ya mtawala. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaelezea hata kama mtawala ni mwema, haifai watu kufanya kila muhawala kumpindua mtawala, awe muovu atakapokuwa muovu. Watu wasifanye aina yoyote ya kumpindua, wasifanye mambo ambayo yataweza kusababisha fitna, wabakie chini ya huyo mtawala. Anasema alayhi salatu wassalam, man atakum, mwenye kukujieni, wa amrukum jami'un, na jambo lenu nyote, ala rajulin wahid, limekusanyika kwa mtawala mmoja, yuridu an yashuka asakum, anataka apasue na aivunje, aikate fimbo yenu, akate jamaa yenu, akate yale makubaliano yenu, kwamba nyinyi mko chini ya mtawala, au yufariqu jamaatakum, au afarakanishe jamaa yenu na umoja wenu, faqtuluhu, muweni. Hadithi hii amepokea Imam Muslim. Ina maana sisi tukiwa chini ya mtawala Anatawala, akatokea mtu akaondoa, akatengeneza kikosi, anataka ampindue huyo mtawala, tutaungana na huyo mtawala kwa lengo la kumuua mtawala yule bwana ambaye anataka kuleta fujo katika nchi. Tutaungana, tutamuua kwa kadiri ya maneno, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Al-amru al-khamis, jambo la tano katika mambo ambayo kwa mambo hayo inahifadhika amani, anna Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jaala iqamata al-umuri al-mutaalliqati bil jihad, Allah amejalia mambo yote ambayo yanafungamana na jihadi, wal hududi, na kupitisha hukumu za kisheria kama kukata mkono, kupiga, wal qatli, na kuua, wa ghairiha, na mambo mengineyo, tahta wilayati al-hakim, mambo hayo yanakuwa chini ya mtawala. Yani swala la jihadi Allah amelijalia chini ya mtawala. Swala la kusimamisha kisasi, mtu kaua inatakiwa uawe, hilo swala linasimamishwa na mtawala. Swala la mwizi kaiba, anatakiwa akatwe mkono, swala hilo linasimamishwa na mtawala. Swala la mtu mathalan amemsingizia mtu mwingine, anatakiwa apigwe bakora au afungwe jela, ni swala ambalo linafungamana na nini ikhwata? Linafungamana na mtawala. Mambo haya ambayo ndani yake yana mzozo yanafungamana na watawala. Swali linakuja, ikiwa mtawala hajasimamia mambo haya, wewe hutoulizwa. Ndio jawabu lake. Maadamu wewe sio mtawala, basi hutoulizwa. Wewe utaulizwa mambo ambayo Allah amekuamrisha. Jambo ambalo Allah kamwamrisha mtawala hatakuuliza wewe. Jambo ambalo Allah amemwamrisha fulani hatakuuliza wewe ambaye hakuamrishwa jambo hilo. Kila mmoja anaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na lile jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha. Tayib. Kwa hiyo haya masala ya kukata mkono, masala ya kusimamia jihadi, masala ya kuua, hizi kadhia zote hizi, kupiga, yote haya hairuhusiwi kwa raia kuyasimamia. Ukikutana na mzinifu usimpige fimbo, hilo ni swala la watawala. Ukisikia sehemu kwamba inahitajika ikapiganwa jihadi, sio swala yako, ni swala ambalo linasimamiwa na mtawala. Ukisikia sehemu kwamba kuna mtu ambaye amemuua mwenzake, swala hilo wewe husiki nalo, hilo swala linahusika na nani? Na mtawala. Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, kama alivyoitaja hii athar Ibn Battal katika kuisherehesha Sahih al-Bukhari, anasema Imamu Ali radhiyallahu ta'ala anhu, la budda min imamatin barratin au fajiratin, haina budi kuwepo utawala, lazima upatikane utawala mwema au upatikane utawala ambao ni mwovu, lazima watu wawe chini ya utawala. Kila lahu, watu wakamwambia albarratu la budda minha, utawala ambao ni mwema hakuna budi, lazima upatikane. Fama balu alfajira, vipi unasemaje ya amira almu'minin kuhusiana na utawala ambao ni muovu? Unasemaje kuhusiana na utawala muovu? Utawala mwema naam, lakini vipi kuhusu utawala ambao ni muovu? Qal, akasema Ali radhiyallahu anhu, huu utawala ambao ni muovu, tuqamu biha alhudud, faida ya utawala muovu kwamba utawala unasimamia hizi hukumu za kisheria, kwamba utasimamia jihadi, utasimamia kukata mkono, utasimamia mtu ambaye amemdhulumu kwamba ichukuliwe haki ya madhulum, aliyedhulumiwa apewe, utasimamia mambo mbalimbali. Tuqamu biha alhudud wa tu'manu biha subul, huu utawala muovu njia zitakuwa na amani, kwa sababu yule mtawala atakuwa na maaskari, atakuwa na wanajeshi, atakuwa na kadha ambao watakuwa wanalinda amani. Pamoja kwamba yeye ni muovu, lakini lazima amani italindwa, watu wataishi kwa amani. Pamoja na kwamba mtawala ni muovu, lakini amani itapatikana katika njia na katika nini, na katika manazi, sehemu za kuishi. Wa yuqsamu biha alfai, huu utawala watu watagawiwa nani, ngawira zao.
Watapewa haki zao kwa wema. Wayujahadu biha aladu, kwa huu utawala ambao ni mwovu, basi huu utawala utasimamia jihadi. Lakini watu watakapokuwa hawana utawala, hawawezi kusimamia jihadi, hawawezi kusimamia kitu chochote, kwa sababu mambo haya ambayo ameyataja Ali radhiallahu anhu ni mambo ambayo yanasimamiwa na watawala. Jihadi inasimamiwa na watawala, hududi za kisheria zinasimamiwa na watawala, kukata mkono kunasimamiwa na watawala, kumpiga mwizi kunasimamiwa na watawala, kumpiga mzinifu kunasimamiwa na watawala, jela mtu kumweka kunasimamiwa na watawala. Haiwezekani mtu akaweka kwenye nyumba yake chumba akasema mimi nawafunga watu wakati yeye si mtawala. Huu utakuwa ni ukhawariji. Huu utakuwa ni ukhawariji ambao unakhalifu manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kuhusiana huu utawala vile vile, anasema innamal imamu junna, hakika mtawala ni kinga. Mtawala ni kinga, anawakinga watu, anawakinga raia na dhulma. Faida yake yuqatalu min waraihi, watu watapigana jihadi wakiwa nyuma ya mtawala. Yani watu haiwezekani wakaunda vikosi wakapigana jihadi bila ya kuwepo mtawala, haiwezekani, kama tutakavyokuja kubainisha insha Allah. Wayuttaqa bihi, na watu watajikinga kupitia huyo huyo mtawala. Fa in amara bitaqwallahi azza wa jalla wa adal, atakapokuwa mtawala ameamrisha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na akuwa mwadilifu, kana lahu bidhalika ajrun, atakuwa na ujira kwa sababu ya kuamrisha ucha Mungu, na atakuwa na ujira kwa sababu ya kufanya uadilifu. Wa in ya'muru bighairihi, na atakapokuwa mtawala ameamrisha kinyume na taqwa, akawa si mwadilifu, kana alayhi minhu, basi madhambi ni kwake. Kwa hiyo wewe ukimwona mtawala kafanya vurugu, kafanya fujo, kafanya dhulma, haikuhusu. Hujapata ruhusa ya kusimama kwenye mimbari ukamsema mtawala, hujapata ruhusa ya kuandamana kwa lengo la kumsema mtawala, hujapata ruhusa ya kuandika kwenye Facebook au kwenye mitandao ya kijamii kwa lengo la kumsema nini mtawala, hujapata ruhusa hiyo, haikuhusu. Kama unataka, inatakiwa umnasihi mtawala kama tutakavyokuja kuona. Anasema al-Imam Tahawi rahimahullah kuhusiana na swala la utawala na umuhimu wa utawala, na kwamba mambo makubwa na mazito yanasimamiwa na mtawala. Anasema al-Imam Tahawi rahimahullah katika Al-Aqidatu Tahawiyya, anasema wal-hajju wal-jihad, na hija na jihadi maadhiyani, ni zenye kuendelea, yani hazikatiki. Ma ulil amri min almuslimin, zinaendelea zikiwa chini ya watawala wa Kiislamu, barrihim wa fajirihim, wema wao na waovu wao. Sawa sawa mtawala awe mwema au awe mwovu, ataongoza hija, na ndio huyo huyo ataiongoza jihadi ila qiyami saa, mpaka kiyama kisimame. La yubtiluhuma shay'un wala yanqudhuhuma, hakuna kitu ambacho kitabatilisha vitu hivi viwili wala kitavichangua. Kwa hiyo jihadi ipo, inasimamiwa na watawala, hija itaendelea, vyote viwili hivi vinasimamiwa na watawala. Kwa hiyo wewe ikiwa watawala hawajalisimamia hilo, wewe hiyo haikuhusu. Yani mfano wake wa karibu, usikisema kwamba kwa nini mtawala hasimamii jihadi, mimi lazima nisimamie jihadi. Tunakuuliza kwamba lau kama watu wenye uwezo watakataa kwenda hija na mtawala akataa kwenda hija, na wewe huna uwezo wa kwenda hija, je, utakwenda? Utakwenda ikhwata? Jawabu, huwezi kwenda. Watu ambao wanatakiwa kutoa zaka wamekamilisha nisab, wamekataa kutoa zaka, na wewe huna zaka, huna mali ya kutoa zaka. Je, watakapokuwa wamekataa kutoa zaka, je, wewe utasema lazima mimi nitoe zaka, niibe nitoe zaka? Haiwezekani, kwa sababu wewe huna sifa ya kutoa zaka. Wale wenye sifa ya kutoa zaka ndio wanaotoa zaka, kama vile ambavyo watawala ndio ambao wataisimamia hija, watawala ndio ambao watasimama kuwaita watu kwamba sasa tutoke twende tukapigane jihadi. Watawala wakikataa kusimamisha jihadi, sisi raia halituhusu. Watawala wakisimamia jihadi wakatuita katika jihadi, Sisi raia tutakwenda. Sikusudii watawala katika kauli yangu, wale viongozi wa makundi. Sikusudii mathalan kiongozi wa Al-Qaida, simkusudii kiongozi wa Daesh, simkusudii kiongozi wa Al-Shababu. Wale sio watawala, wale ni viongozi walioanzisha makundi ambao haifai kuanzisha hayo makundi. Kuanzisha makundi haya au kuanzisha kundi lolote, utambue kwamba utakuwa unaleta vurugu na utakuwa unaleta jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, kwani haifai kuanzisha makundi katika Uislamu. Anasema al-Imam Ibn Habib al-Maliki rahimahullah, wa sami'tu ahla al-ilmi yaqulun, na nimewasikia ahlu al-ilmi wanasema, wa idha naha al-imamu 'anil qitali, na atakapokuwa mtawala wa Kiislamu amekataza watu kwenda kupigana jihadi, li amrin fihi maslaha, kwa jambo ambalo ndani yake lina maslaha, fala yahillu li ahadin ay yuqatila, haitofaa kwa mtu yoyote kupigana, illa ay yaghshahum aladu, isipokuwa watakapokuwa watu hawa wamevamiwa na adui. Wa yadhamahum minhum quwwatan fala ba'sa biqitalihim qabla idhnihim, watakapokuwa wamevamiwa na adui akawa amewaingia kwa ghafla, akawaingia kwa ghafla kwa nguvu ambayo ni kubwa, basi haina budi wao wapigane na yule adui ambaye amekuja kuiteka nchi. Yani watu wamekaa, mara wanaona adui anatokezea sehemu, time na muda wa kutoka kwenda kumpa taarifa mtawala kwamba kuna maadui wanataka kuiteka nchi. Ikiwa wataenda, inawezekana adui akaiteka nchi. Kwa hiyo hapo wasiombe idhini, wapambane na yule adui, hawatomuomba nani idhini mtawala. Lakini itakapokuwa si hali hiyo, haifai watu kutoka kwenda kupigana jihadi mpaka wapate idhini kutoka kwa mtawala. Haya amesema Ibn Habib kwenye kitabu An-Nawadir wa Ziyadat ala ma fi al-Mudawwana, na katika sehemu nyingine hizo katika nini, katika vitabu. Pia anasema al-Imam Ibn Qudama rahimahullah al-Maqdisi, idha jaa al-adu, atakapokuwa amekuja adui kutoka nje ya nchi, anakuja kuwavamia watu, swara al-jihadu alaihim fardhu ainin, itakuwa jihadi ya kupigana na yule adui ni fardhu ya kila mmoja, kila mwananchi anatakiwa apigane na yule adui. Fawajaba ala aljami', ni wajibu kwa wote. Falam yajuzu li ahadin at-takhallufu anhu, haitofaa kwa mtu yoyote kuikimbia hii jihadi, kupigana na huyu adui ambaye amekuja kuivamia nchi. Fa idha thabata hadha, itakapokuwa limethibiti hilo, fa innahum la yakhrujuna illa biidhni al-amir, wao haitofaa kutoka kwenda kupigana jihadi isipokuwa kwa idhini ya mtawala. Lazima mtawala awaruhusu. Lianna amra alharbi mawkulun ay ilayhi, kwa sababu jambo la vita limeegemezwa kwa mtawala. Yani vita haifai watu wakaunda vikosi wakaenda kupigana, la, mtawala ndiye ambaye anatakiwa aunde kikosi aende akapigana vita, kwa sababu mtawala ndiye anayejua maadui na ndiye anayejua hali za maadui, nguvu yao, na ndiye ambaye anafahamu maslahi ya Waislamu. Kwa hiyo haitofaa watu kutoka wakaunda vikosi kwenda kupigana jihadi wakiwa hawako chini ya nani? Chini ya mtawala. Tayib, jambo la nini? Jambo la sita katika mambo ambayo yanahifadhi amani, katika mambo ambayo yanahifadhi amani, ijma'u ulama ala mashru'iyyati qitali al-khawarij wa ahli al-baghi, ni makubaliano ya wanachuoni juu ya uwepo wa sheria ya kupigana na makhawarij. Yani sisi inafaa Waislamu tukaungana tukapigana na makhawarij, tukapigana na Al-Shabaab, tukapigana na Daesh, tupigane na nini, na Al-Qaida. Hiyo ni ijmaa ya maulama, hani hakuna tofauti. Kikundi chochote cha kigaidi cha kikhawarij kikitokea, ni lazima tujiorganize, tujiunge, tuunde nguvu, Tupigane na hicho kikundi kwa lengo la kuleta salama na kwa lengo la kuleta amani. Na vile vile ijmaa ya maulama kupigana na watu wenye kuipindua nchi, ahlul baghi, waasi. Waasi wamejitokeza sehemu, lazima kwa ijmaa ya ulama tupigane nao. Kwa nini? Kwa nini kupigana hawa makhawarij na ahlul baghi? Liannahum yurhibuna almuslimin wal abriya, kwa sababu wao wanawaogopesha Waislamu, lakini pia wanawaogopesha watu ambao hawana hatia. Kwa hiyo lazima tujiunge, tutengeneze kikundi, tutengeneze nguvu, tukiwa na mtawala tukapigana na makhawarij, tukapigane na wale ambao wanataka kufanya uasi katika eneo. Na hilo mtasikia masala mbalimbali, mathalan katika nchi ya Al-Mamlakati Al-Arabiyya As-Saudiya harasaha Allah, nchi ambayo pia ni miongoni mwa nchi ambazo zinapambana na makhawarij.